Kaa Kijanja leo inahusiana na swala la kufanya mazoezi, lakini pia kuzingatia masuala ya alcohol. Wapo ambao huwa wanafanya mazoezi alafu pia wanatumia na alcohol. Sasa kuna namna inakuwa haijakaa poa. So leo tupo na Denzel Trainer.
Vizuri.
Huyu ni mkufunzi bingwa wa mazoezi ya kuweza ya kujitegemea na pia So leo anatuelezea mambo manne makubwa kabisa ambayo unatakiwa kuyazingatia mtu ambaye unafanya mazoezi, au sio bana? Lakini wakati huo huo ukiwa unatumia alcohol, inabidi uvizingatie vitu hivi ambavyo anaenda kuvishare Denzel Trainer.
Sawa.
Yeah, so unafahamu kwamba pombe inaweza ikaharibu yani progress yako ya gym bila wewe mwenyewe kufahamu. Lakini kingine, kutoka katika stamina kushuka hadi misuli, kukosa nguvu ya kuweza kujijenga na mambo mengi kama hayo. So Denzel huyu hapa kwenye Kaa Kijanja.
Yes, kwa majina mimi naitwa Denzel Trainer, ni mkufunzi wa mazoezi ya kujitegemea nchini Tanzania. Naomba kujibu swali ambalo nimeulizwa, athari za kuchanganya unywaji wa pombe na mazoezi ni zipi? Naomba kujibu kwa haraka haraka tu ya kwamba kuchanganya unywaji wa pombe na mazoezi kunaweza kuwa na athari hasi kwa afya ya mwili na matokeo ya mazoezi yako. Sasa basi, naomba kukupa athari kuu nne ambazo zitakupelekea kudhoofisha au kudhorotisha mazoezi yako pindi ambapo unakuwa unakunywa pombe kupitiliza. Athari ya kwanza, pombe inakucheleweshea ukuaji wa misuli yako. Pombe inapunguza kiwango kikubwa sana cha homoni ya testosterone kwa mwanamke na mwanaume, ambayo homoni hiyo ni muhimu sana kwa ukarabati na ukuaji wa misuli yako. Athari namba mbili, pombe inapunguza uwezo wa kufanya mazoezi. Unapokuwa unakunywa pombe inapunguza mzunguko wa damu kwenye misuli, hivyo inakupelekea misuli kupungua nguvu na kukosa stamina sana. Na sababu ya tatu au athari namba tatu, pombe inaathiri usingizi. Pombe inakupelekea usipate usingizi wa kueleweka. Pombe inaweza kukulewesha usingizi kwa haraka, lakini ikakuathiri ubora wa usingizi wako. Naomba kukupa athari namba nne na ya mwisho. Pombe inasababisha au inakupelekea maji kupungua mwilini. Kwa maana hii pombe huongeza mkojo na kupoteza maji na madini muhimu sana kwenye mwili wako. Sasa basi, ndugu zanguni, naomba kukupa ushauri. Ikiwa wewe unafanya mazoezi mara kwa mara na malengo yako makuu ni kupata afya njema na kupata matokeo bora, ni vyema sana kuepuka pombe kabisa au ukapunguza kiwango cha unywaji wa pombe. Ikiwezekana au ikikupendeza, acha kabisa kunywa pombe na zingatia unywaji wa maji mengi. Hakikisha unapata lishe bora kabla na baada ya mazoezi. Mimi nawapendeni sana, naitwa Denzel Trainer. Asanteni sana.